Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Bado tuko katika mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah. Tunamwomba Allah tuwezeshe kwa taufiki yake tuweze kuyatenda mema na kuyaacha maasi, na iwe Ramadhani ni sababu ya mabadiliko yetu, tufuate njia ya haki na tukutwe na umauti hali tukiwa tumeridhiwa na yeye. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kuna mengi ambayo ni vyema tukayazungumza, tukayagusia, lakini leo nataka kugusia jambo moja, na jambo lenyewe ni kuhusu bid'a ya mashindano ya Qur'ani. Kwa wale wanaonifuatilia bila shaka hili watakuwa wanalielewa. Nilishawahi kueleza mara nyingi huko nyuma kwamba mashindano ya Qur'ani ni bid'a, ni uzushi, ni jambo ambalo limezushwa. Lakini kwa sisi ambao huwa tunalipima jambo lolote linalokuja jipya, tunalipima katika mizani ya kisheria na tunalipa hukumu baada ya kuona linasimama vipi katika mizani ya kisheria. Tunasema mashindano ya Qur'ani ni bid'a nzuri, inafaa, lakini ni bid'a, haijafanywa na Mtume wala haijafundishwa wala hawajafanya masahaba zake wala waliokuja baada ya hapo katika karne 3 au 4 au 5 au 6 au 7. Kwa hiyo kuwa ni suala la bid'a ni bid'a, lakini sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunaoitakidi kwamba kuna bid'a nzuri, tunasema mashindano ya Qur'ani ni bid'a nzuri kwa sababu ndani yake kuna kuraghibisha watu kuisoma Qur'ani na kuihifadhi, ni katika sehemu ya kulingania na kuipeleka mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa wenzetu ambao kila kilichokuwa hakijafanywa wakati wa Mtume na hakijafanywa na masahaba, hata kama kitakuwa hakipingani na nusus, hata kama kitakuwa kina maslahi kwa umma na hakipingani na sheria ya Qur'ani na Sunna, wao wanasema hicho hakifai. Tunashangaa sijui kwa nini wanayafanya haya mashindano ya Qur'ani. Tunashangaa sana sisi, na hapa tunadhihirikiwa tu kwamba hawa watu si wa kweli na hawana insafu katika kile wanachokifuata, bali ni watu wanaopiga makelele tu, hatutaki bidaa, hatutaki bidaa, lakini wao huikumbatia bidaa. Lakini ile bidaa ambayo wameikumbatia wao na wakaitaka huwa ni sunna, hata kama ni bidaa, na jambo hata kama ni sunna lipo linaonekana katika nusus Qur'ani na hadithi, ikiwa tu hawajalitaka wao, hilo hufika kusema bora jambo la haram, bora maasiya kuliko hilo jambo la bid'a, hata kama litakuwa zuri, hufika kusema hivyo. Lakini hii si nukta yangu ya msingi, si jambo ambalo leo nimekuja hapa kulizungumza kuhusu bid'a ya mashindano ya Qur'an. Jambo ambalo nimekuja kulizungumza hapa ni yale ambayo yanafanyika katika mashindano yetu ya Qur'ani yanayofanyika siku hizi. Ndani ya mashindano ya Qur'ani yanayofanyika siku hizi kuna makosa au kuna mambo ambayo hayako sawa, ni vyema tukayasema ili yasahihishwe. Jambo la kwanza, mashindano makubwa yanayofanywa ya Qur'ani, haya makubwa ambayo wewe unayajua, katika kuyaelekea hayo mashindano ya Qur'ani, kinachofanywa na mashehe ambao ndo wanaendesha yale mashindano ya Qur'ani, huwatafuta watu wahuni ambao ni maarufu watangaze hayo mashindano ya Qur'ani. Wallahu a'lam, mimi sijui, lakini pengine unaweza kukuta hata kuwalipa wanawalipa watangaze mashindano ya Qur'ani. Ni jambo la kushangaza sana. Watu wahuni ambao wamekiweka nyuma ya mgongo kitabu cha Allah, hawana habari kabisa na hiyo Qur'ani, wala katika maneno yao na vitendo vyao hawana wanachokifundisha isipokuwa uovu na machafu. Watu waigizaji wa michezo ya kihuni, sijui bongo movie, wanaofanya sijui comedy za kihuni, wengine wasemaji wa matimu ya mpira haya ambayo yanatangaza mpaka kamari kwenye manguo yao, wao ndo wanakuja kututangazia sisi mashindano ya Qur'an. Tunawapa nafasi ya kutangaza mashindano ya Qur'ani watu wahuni. Kwani jamani, hatuwezi kuwapa nafasi wanafunzi wenyewe au washiriki wenyewe wanaoshiriki yale mashindano ya Qur'ani kutangaza? Hatuwezi kuwapa nafasi mashehe, watu wenye heshima kutangaza. Lazima tutafute watu wahuni. Ni kama vile tukiwa tunatafuta watu wahuni kutangaza mashindano ya Qur'ani, ni kama vile tunawasapoti kwenye ule uhuni wanaofanya. Manake tumeridhishwa na umaarufu wao, umaarufu ambao wanaupata kupitia matendo ya kihuni, kuigiza michezo sijui na comedy za kihuni.
Kwa hiyo ule umaarufu wanaoupata ni kama sisi tumeridhia na tunathamini umaarufu wao, tunathamini mchango wao katika jamii, ndo tunawachukua, tunaona huyu ni mtu mwenye nguvu katika jamii, kwa hiyo ataweza kuwafikia watu wengi. Ni mtu ambaye sisi tunatakiwa tumpuuze, kwa sababu tunapomvuta kwenye mambo yetu ili atuhamasishie mambo yetu, maanake yeye mwenyewe ataona kwamba la, kumbe mimi nathaminika, kumbe watu wananiona, kumbe ninachokifanya ni sahihi. Maanake ni kama vile tunampa support kwenye yale anayoyafanya, ni kama vile tunamridhia kwenye yale anayoyafanya. Hii si sawa. Hatujakosa sisi watu wa kuwatumia katika kutangaza mashindano ya Qur'an, na ni kama vile tunaleta picha na taswira kwamba mashehe hawana nguvu ya kuyatangaza mashindano ya Qur'an yapate washabiki wengi na wafuasi wengi na watazamaji wengi. Kwa hiyo ili tupate nguvu tuwafate watu wahuni. Yaani ni kama tunaleta taswira hiyo kwamba watu wenye heshima hawana nguvu ya kutangaza mashindano ya Qur'an. Kwa hiyo tutafute wenye nguvu, hata kama ni waovu, watu wa ovyo, hata hiyo Qur'an yenyewe hawana haja nayo, tuwaweke wao ndo watangaze. Hili haliko sawa. Na kwa hivyo wale ambao wanafanya hivi, mimi nasaha zangu ni bora waache kuwapa nguvu watu waovu ambao leo tunampa anatangaza, baada ya kumaliza tu Ramadhani tunamwona anaendelea kwenye mambo yake, na wala hatumwambii, hatumkumbushi kwamba wewe si ulitutangazia mashindano ya Qur'ani, mbona unaendelea na mambo haya? Tunasubiri ije Ramadhani nyingine tunamchukua kwa sababu tu ana ushawishi kwenye mambo yake ya kihuni anayofanya. Hii si sawa, hili kosa la mwanzo na jambo ambalo haliko sawa kabisa. Lakini jambo la pili, katika mashindano ya Qur'ani, mfano unapoona watu wanashiriki waliohifadhi juzuu 30, unapoona wanashiriki wale kwenye mashindano makubwa final tena, basi ujue wale wameshathibitishwa kwamba wamehifadhi kweli juzuu 30. Na kuna baadhi ya mashindano mpaka unafikia final, maana yake wewe umeshapita kwenye michujo huko, mashindano madogo madogo ndo unafikia ile hatua. Mashindano asilimia 99 yako hivyo. Kwa hiyo maana yake watu wanaoshindana kwa kuhifadhi kitabu cha Allah wote tunakuwa tumeshawathibitisha kwenye ile finali ya mashindano kwamba hawa wamehifadhi kweli hiki kitabu chote vizuri tena, kiasi kwamba lau tutafanya leo, yule mshindi wa kwanza leo anaweza akawa wa pili kesho. Ikiwa kesho tutarejea tena kufanya ile mashindano ya Qur'an, kesho anaweza kuwa mshindi wa pili. Bali yule wa tatu kesho tukifanya mashindano anaweza kuwa ni wa kwanza. Bali wa tano anaweza kuwa kesho wa kwanza, tukija tukarejea tena anaweza akawa wa tatu. Hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa hivyo wanapokuwa watu wote wameshahifadhi kitabu cha Allah, tuwape heshima kwa kule kuhifadhi kitabu cha Allah. Tuwape heshima na tusiwadunishe na tukawadhalilisha, kwa sababu haiwezekani watu wote wamehifadhi kitabu vizuri halafu mshindi wa kwanza tumpe milioni 20, mfano tunatoa mshindi wa kwanza tumpe milioni 20, kisha mshindi wa nne tuje tumpe milioni 3 au milioni 5, apitwe milioni 15 na huyu mshindi wa kwanza. Wakati hawa hawa kama tutafanya kesho mashindano, huyu wa tano anaweza akawa wa kwanza. Wote wamehifadhi kitabu cha Allah. Si vibaya kama tutasema huyu ndiye aliyefanya vizuri zaidi kwa leo, na kwa hivyo tumuongeze kidogo zawadi, hakuna shida kwenye hilo. Lakini kuwaachanisha kiasi ya kwamba mpaka yule aliyetokea watano anahisi sasa kwamba nimeshindwa, anajisikia vibaya, wengine hulia. Mimi nimeshasikia baadhi yao wakilalamika, wale wana upendeleo, wanapendelea wanafunzi wao wale hivi na hivi na hivi, wanalalamika kabisa, kwa maana anahisi mtu kashindwa, ilhali huyo hajashindwa. Ndo ukweli, mtu amehifadhi kitabu chote cha Allah, vipi awe kashindwa? Hajashindwa. Na wala tusitumie lugha hiyo katika kutangaza kwamba huyu ndo mshindi wetu na huyu hawa wameshindwa. Kwa sababu mimi nilishasikia hasa katika mashindano makubwa mtangazaji anasema leo aliyeshinda kashinda na aliyeshindwa kashindwa, anasema hivi kabla ya kutoa matokeo hapo. Sasa kashindwa yupi aloshindwa? Mtu kahifadhi kitabu chote cha Allah ndo kashindwa kweli? Hawezi kushindwa huyu, huyu ni mshindi tu. Kwa hiyo wale wote ni washindi. Alhamdulillah, tunaona hutumika lugha hiyo pia, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu. Mtu siseme kuna aliyeshindwa na aliyeshinda, wala tusiwatofautishe sana kwamba huyu tunampa milioni 10, mwingine tunakuja kumpa milioni 2. Hapana, Kama tunawapa milioni 5, tuwape milioni 5 wote. Labda wa kwanza tunaweza tukampa milioni 6 au 7, wa pili tukampa milioni 6 hivyo, lakini wapishane kidogo tu kuonyesha tu kwamba leo huyu kafanya vizuri zaidi, sio kumnyanyua sana yule aliyefanya vizuri zaidi, halafu wale wengine tukawadunisha mpaka wakajisikia wanyonge. Mmoja akapewa gari la milioni 50, mwingine anaenda kupewa milioni 5. Hii si sawa, si sawa kabisa. Na sambamba na hili natoa nasaha kwa wale ambao wamehifadhi kitabu cha Allah. Watu wasihifadhi kitabu cha Allah kwa ajili ya kushindana, kwa ajili ya mashindano tu. Wahifadhi kitabu cha Allah kwa ajili ya kutaka radhi za Allah na kukifundisha ili ipatikane salama kwao mbele ya Allah, lakini vile vile iwe ni jihad kwao hiyo hapa duniani katika kukifundisha kitabu cha Allah na kuhamasisha watu kukisoma, kwa sababu kuna watu wanahifadhi Qur'an, hasa hasa wanawake, lakini mara tu anapotoka kwenye utaratibu wa kushindana, sasa ameshaolewa, pengine ameacha kushiriki katika mashindano, basi anaacha kuhifadhi Qur'an, inapotea.